About Bongo TV.
Matumizi ya vilevi, sigara, bangi. Bangi siwezi nikaizungumzia sana kwa sababu sidhani kama inakuwa na kemikali nyingi ambazo zipo kwenye sigara. Lakini sigara naweza nikaizungumzia. Sigara, hata wale ambao wananunua sigara wameonyeshwa pale kwamba sigara ina madhara katika afya zao. Bahati mbaya zaidi hawawacholei meno, wanawacholea zaidi mapafu ambayo ni kitu ambacho kinawatokea kwa wavutaji wa sigara wengi. Lakini napenda niwaelezee kwamba uvutaji wa sigara una athari kubwa sana kwenye afya ya kinywa. Kwa mtu ambaye anavuta sigara inapaswa aelewe kwamba katika sigara kuna kemikali ambayo inaitwa nicotine. Hiki ndo kitu kibaya zaidi kwenye sigara. Kuna kemikali nyingi zaidi ya 300 ambazo zipo kwenye sigara, lakini hii imegundulika kwamba ina athari kubwa sana inapofika kuhusu afya ya kinywa na meno. Hii nicotine kwa mtu ambaye anavuta sigara mara nyingi ina tabia ya kuharibu fizi, kwa inapunguza uwepo wa damu katika maeneo ya fizi. Upunguzwaji wa uwepo wa damu katika maeneo ya fizi inafanya kuwa mtu awe katika hatari kubwa zaidi ya kupata magonjwa ya fizi. Kwa mtu ambaye anavuta sigara, magonjwa ya fizi yanakuwa ni prone sana kwake, anakuwa na uwezo wa kupata magonjwa ya fizi kwa haraka zaidi. Lakini pia kansa au saratani. Kwa watu ambao wanavuta sigara, saratani ni yuko katika hatari kubwa sana ya kupata saratani. Lakini pia afya ya kinywa, harufu mbaya ya kinywa, meno kubadilika rangi. Kwa watu ambao wanavuta sigara, meno yao ni meusi sana kwa sababu ya ule moshi ambao wanakuwa wanauvuta ndani ya vinywa vyao. Kwa rangi ya meno kubadilika, sigara inasababisha. Saratani, sigara inasababisha. Lakini magonjwa ya fizi pia, hiyo ni sigara ambayo inasababisha. Kwa upande wa pombe na vilevi vikali, hii inasababisha sana mmomonyoko wa meno kwa sababu pombe inakuwa na kiwango kikubwa sana, hasa hivi vilevi vikali inakuwa na viwango vikubwa sana vya alcohol ambayo inapelekea meno kumomonyoka. Kwa hiyo kwa watu ambao wanakunywa pombe sana ambazo ni pombe kali, mara nyingi inachosababisha zaidi ni meno kumomonyoka. Lakini pia kwa watu ambao wanakunywa pombe sana na hawafanyi usafi mzuri wa kinywa, hii inaweza pia ikasababisha zaidi magonjwa ya fizi na kupelekea matatizo ya fizi kama ambavyo nimeelezea, meno kuja kuwa yanatoka yenyewe. Kwa hiyo kwa athari za pombe na sigara, especially pombe na sigara, athari zake ndio kama hizo ambazo nimezielezea kwamba meno kumomonyoka kwa upande wa pombe, lakini kwa sigara saratani, matatizo ya magonjwa ya fizi kwa sababu ya nikotini ambayo iko ndani yake, lakini pia muonekano wa meno, meno kubadilika rangi na kuwa meusi. Kwa upande wa bangi zaidi inawezekana ikawa hii meno kuwa kubadilika rangi kwa sababu ya moshi ambao wanauvuta. Lakini kwa upande wa kemikali ambazo ziko kwenye sigara, sidhani kama zinapatikana pia kwenye bangi ambazo zina athari kwa afya ya kinywa.
About Bongo TV.